Baada ya mapumziko mafupi, tumerudi rasmi kutumbukia kwenye mada yetu ya pili ambayo inasema hivi: je, viongozi wetu wana uwezo wa kufanya kazi kwa bidii na ni wazalendo? Inasemekana kwamba viongozi wanatakiwa kufanya kazi kwa bidii na ujuzi mzuri na pia wanatakiwa kuwa wazalendo. Sasa sisi kama Watanzania tunaona kwamba ni sifa gani ambazo kiongozi anapaswa kuwa nazo?
Sifa mojawapo ya kiongozi wa kisiasa anatakiwa kuwa ni mvumilivu kisiasa. Yaani ninaposema kwamba mvumilivu kisiasa, kwa mfano kukubaliana wakati mwingine na matokeo yanapokuwa yanatokea katika hususan ni wakati wa uchaguzi.
Kiongozi yoyote kwanza sifa yani, ujue upende watu, pende vilema, pende wagonjwa. Unaelewa bwana?
Kwani wa viongozi wetu hawapendi watu, hawapendi vilema?
Ndio sifa. Sasa iko vipi viongozi wetu sisi? Cha kwanza kwanza ujue huruma hawana. Hizo sifa ndio tunawatoa. Kile sifa ya kwanza, kiongozi ambaye mimi nampenda, mimi hakuna kiongozi nampenda sana kwa mimi, lakini muono wangu kama alivyokuwepo Zitto Kabwe. Yule jamaa mimi namkubali kwa kusema kweli. Kwanza ana sifa afu mchapa kazi. Umeelewa bwana? Kokote unako mtuma kapelelezo enda zimeibiwa pesa atajua, kokote unako mpeleka, yaani kokote unako muingiza anakubalika. Lakini viongozi wote wezi tu.
Sisi tunapigia kura wanapokuwa wanakuja kutudanganya, kutulaghai. Mimi nitawapigieni kura, nitafanyieni hivi, nitafanyieni, lakini mwisho wa siku tukishawapigia hiyo kura wanakuwa tayari kwenye ushirikisho hakuna kabisa.
Sasa kwa kumbe mnajua wewe unasema wanakuja kuwalaghai, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo nyinyi wananchi mnakubali kulaghaiwa, si ndio? Kosa la nani sasa hivi?
Kosa hata inaweza ikawa ni la kwake mwenyewe. Kwa nini unakuja kutulaghai halafu unashindwa kutushirikisha katika mambo ambayo anatakiwa kutushirikisha?
Sasa ni nyinyi mmechukua hatua gani baada ya kutokushirikishwa? Kwa sababu ni miaka mingi imepita sasa, mnapiga kura na wanaingia madarakani na wanatoka na wanaingia tena.
Yeah.
Sasa zile hatua za kumchukua na maana tumchukue sisi na maana tumwambie nini wakati tayari kashakuwa ngazi za juu, huwezi kukutana naye hivi ovyo ovyo.
Kwa mfano mimi kata Charambe kuna mgombea mmoja udiwani wa 2010, ni jamaa yangu kabisa yani. Alikuwa mpaka namba zangu za simu anazo, tunapigiana simu katika kampeni, lakini baada ya kukamata udiwani hajanipigia simu hata siku moja baada ya kuchukua udiwani.
Sikapanda chake.
Mheshimiwa Chaurembo ambaye ndio diwani wetu wa Charambe. Mimi naongea na hata kama ataiona kwenye TV anajua kwamba ni nani anaongea. Umeona? Unajua hawa hawana uzalendo, hana uzalendo.
Kwa hiyo unasema hawana uzalendo.
Hana uzalendo. Na sio
Wewe ungetakia afanye nini? Ungetaka afanye nini labda ili aonyeshe huo uzalendo?
Kata ya Charambe hatuna hata kisima kimoja cha serikali. Umeona? Yeye aliwahi kuwa naibu meya wa jiji Abdalla Chaurembo. Ameshindwa hata kuleta mradi mmoja wa tasafu kule Charambe, kuchimba hata kisima kimoja kirefu cha wananchi agawe maji. Muda unakwisha huu. Juzi tulikuwa naye Jumamosi kwenye kikao cha chama. Sasa tutamuuliza baadaye alifanya nini?
Sisi wenyewe wananchi ndo tuliopotea. Na kitu kimoja hapo ambacho kwamba kinatupoteza sana sisi wananchi ni kwamba hatumchagui mtu kwa kumwangalia huyu, mimi nikimchagua atanifanyia nini? Badala yake tunashabikia chama. Ndio kitu kikubwa tunachopotea. Unaona? Alafu kwamba unakuta mtu kwa mfano anakuja jukwani ananadiwa na mtu mwingine. Mtu anatakiwa ajinadi yeye mwenyewe. Sisi wenyewe wananchi tumsikie. Unaona? Anachotuambia sisi ni kipi yeye, anachotuambia ni nini, anachotaka sisi kutufanyia sisi wananchi.
Kwa mfano mwenyewe umesikia kama huyu mama anakwambia milioni 10 ameenda kununua mboga. Baada ya mgao wa Esco kapewa bilioni 1.6. Anakwambia milioni 10 ameenda nimenunua mboga.
Labda alikuwa anahitaji mboga.
Mimi mwenyewe tangu nizaliwe milioni 10 sijawahi kuishika.
Mboga ya sherehe.
Huyu anakwambia ameenda kununua mboga. Anadai kwamba hizi hela za shule hizi. Shule si ya kwake mwenyewe binafsi. Kwa nini huyu Ligamalila hizi hela asitoe kwenye shule za serikali?
Sasa turudi kwenye uzalendo.
Angenunulia madawati shule za serikali zote. Tungeona kweli huyu ni mkweli. Kweli amegawa hizi hela kwa shule za serikali.
Aya mheshimiwa, asante mheshimiwa, kweli una hasira.
Kila shule ya serikali dawati moja moja tu. Umeona? Sasa uone kwamba ni ujanja ujanja tu.
Tunazoea kila siku nikianza kubatasamu hivi watu nao wanabatasamu. Sina cha kusema leo, nasema tu tukacheke. Hii siafu kunyukunyu. Pole. Nipelekwa wapi fukunyuku wetu? Fukunyuku. Ama itakuwa watu inimkamata inimkata mtama, maana nilikuwa kila siku naambia fukunyuku. Siseme maswali mingi sana asikii. Koja leo natwanga Nafanya kama yeye sasa. Wapenzi watazamaji wa Fluku TV, ni mtangazaji wako Fukunyuku nyuma ya backstage yangu kama mnavyoona. Swali letu la leo linasema hivi: je, viongozi wetu ni wanafanya kazi kwa bidii na ni wazalendo? Ndio, ni wazalendo. Kwani wewe huoni kama ni wazalendo? Inatenyengesa barabara, inatenyengesa muundo ndimu, mwendo mbinu, inatenyengesa mataa barabarani kule inawaka inalumika hivi. Inaongoza dereva hata mpaka anasani dereva haina akili zaidi ya mataa. Na bado inatenyengesa kivuko pale Kigamboni. Inafusha watu wailiwi na singiri. Bado ile pale uzalendo bado inaendelea tena sasa hivi ndio sana. Si inatoka pale kuna uzalendo wengine inaendelea hapa Tegeta Esikiro juzi hapo inatoka hela. Mtu Mathai na nchanganya. Endelea na shughuli zako mtu Mathai. Sija kanikuta hapa bure. Lakini Moani utakoma anaondoka naye. Yayaye. Tunaweza rudi, tunaweza cheka. Si basi na wewe mbona naendelea bana? Twende zetu kwenye mada tena bana.
Mimi nakupa mfano, tuna mwenyekiti wetu wa mtaa alopita, alikuwa na kitu kabisa. Lakini baada muda miaka 5 ile kanua gari, pikipiki, nyumba yake karekebisha. Kwa muda miaka 5 mwenyekiti serikali ya mtaa analipwa shilingi 20,000 posho kwa mwezi.
Sasa fikiri si mshahara, si mshahara,
Dadangu mimi najua. Serikali ya mtaa mwenyekiti analipwa shilingi 20,000. 20,000 kanunua pikipiki miaka 5.
biashara za pembeni.
Biashara ana biashara wapi?
Mzalendo kwanza, tujue kwanza mzalendo ni mtu wa aina gani. Mzalendo ni mtu ambaye yuko tayari kujitolea kwa ajili ya taifa lake. Unaona? Ina maana kwamba mtu ambaye yuko tayari kujitolea kwa ajili ya taifa, kwa ajili ya taifa lake, ina maana kwamba huyo mtu yuko tayari kufanya kitu kwa ajili ya watu wengine. Sasa kitu kinachotokea ni kwamba mpaka yote haya tunakuwa tunayaona ni kwamba ni kama vile tunavyokuwa tunasema kwamba siasa ni mchezo mchafu. Umeona eh? Mimi nakataa, siasa sio mchezo mchafu, bali siasa imeingiliwa na watu wachafu. Unaona?
Sasa tuangalie sasa kwamba sisi kama Watanzania tufanyeje ili tuweze kuwa wazalendo.
Eh. Mm.
Yaani kabla ya wao hawajakuwa wazalendo, sisi hatuwezi kuwa wazalendo, tutakuwa na wazalendo gani maisha yetu wenyewe wenyewe tunayaona haya. Tutakuwa kweli wazalendo kweli? Wao wenyewe kwanza wao wazalendo, na sisi ndio tutakuwa wazalendo.
Sasa wao, chanzo cha wao ni wewe, kwa sababu bila wewe kutwanga kura wale hawawezi kuwa pale na wao.
Afu iko vipi? Ujue kama alivyokasema kaka, ujue kula sisi natuponza. Hii kiufupi naweza nikakwambia nini? Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kula yetu sisi,
Kwa hiyo ifutwe.
Ah,
mambo ya kula yanatuponza. Sema sasa tuko kuna kujipanga na 2000 na ngapi? Na 15.
15.
Sasa tutacheza tena makosa, tushajua hii kula ndo inatunyonya sisi. Unaelewa? Yeah, kula hii ndo inatunyonya sisi. Ngoja tujipange 2015 kwa sababu tunajua tulipoteleza ni wapi, ambayo sasa tutamjua kwamba huyu jamani, tukae makini kila mtaa tuko tayari kupigana kama unavyoona zamani ile wanasema nyumba kumi kumi, jamani tumwangalie huyu anayokuja huyu.
Mchague kiongozi ambaye
Huyu anayokuja huyu jamani. Unaona kama tulipopita miaka 10 tumekondeana hapa mifupa tupu tu, huyu anayokuja tumwangalie. Unaona bana? Huyu tumpe kula kweli? Sio tukurupuke, tutampa kula huyu, tutampa kula kweli.
Watu wamezungumzia kuhusu swala la uzalendo, na watu wengi sana hapa wanasema kwamba mwingine anasema tuanze sisi wananchi kuwa wazalendo ili viongozi watoe uzalendo kwetu. Wengine wanasema viongozi waanze. Sasa inakuwa kama stori ya kuku na yai. Mwingine anasema kuku na yai, nani wa kwanza kuzaliwa? Mtu anasema yai, mwingine kuku, mwingine anasema uzalendo hakuna.
Na wengine wanasema hamna kabisa, hamna.
Najua nyinyi wenyewe tu mmetazama, mnishaona, mnajua nani anasema vizuri. Tutarekebishana wenyewe tu hapo, kujirekebisha tu.
Kujikerebesha eh?
Ndio.
Sasa hivi ni wakati wa kwenda kwenye Buzz Pops. Tuende tukaangalie leo wanajadili mada gani ya kesho kwenye Buzz Pops.
Habari za jioni wa Tanzania, karibuni kwenye Minibuzz Buzz Pop. Leo hii Minibuzz iko hapa Ikwiriri na mada yetu ijayo, nini hatima ya watu wenye ulemavu wa ngozi? Hebu tuingie mtaani tupate maoni ya wananchi.
Wana maisha magumu kwa kweli, maisha yao yako hatarini na hatima yake kwa kweli hatuijui, kwa sababu watu wengi wana fikra potovu.
Kulingana na hali halisi ya tatizo lenyewe, kwa sababu tatizo ni zito. Binadamu anauawa kama mnyama, anachinjwa akiwa mzima.
Ni watu kama sisi na hawana tofauti yoyote. Pili, kuondoa ile dhana potofu ya kujua kwamba ukimchukua albino at least unaweza ukapata utajiri au ukapata mali. Yaani yale mawazo kwanza yaondolewe.
Tumerudi Masai, kitu gani kinaendelea?
Sisi tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii kama vile Facebook pamoja na YouTube. Kwa wale ambao mnataka kutazama kipindi yetu kwenye YouTube, unaandika Minibuzz Tanzania, utatazama bila matatizo. Kwa wale ambao mnataka kutupata kwenye Facebook kwa ajili ya kukomenti, mnaingia mnaandika Minibuzz Tanzania, mnatupata. Kwa leo mimi na mtangazaji mwenzangu tunamaliza, tunasema Minibuzz, toa hoja.
Minibuzz, toa hoja.